Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Naona screen yangu imegoma. Kwa hiyo sasa kazi kwenu kufanyaje? Sema kusikiliza. Kusikiliza na kujibu maswali madogo madogo nitakayofanyaje? Nitakayowauliza. Leo ni tarehe 9 Aprili mwaka 2023 na leo tunaongozwa na kichwa kinasema Yesu amefufuka, haleluya. Sema Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka, haleluya.
Naomba tuongee kama vijana tulioambiwa kwenye Biblia tunazo nguvu. Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka, haleluya.
Asiyesema maiki itamfuata atasema mwenyewe. Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka, haleluya.
Ndiyo, sasa katika tafakari ya leo, lengo letu ni kumsaidia kijana Mkristo kujua na kuamini ya kwamba chanzo cha wokovu wake ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Chanzo cha wokovu wetu ni kufufuka kwa Yesu Tuseme chanzo cha wokovu wangu ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kristo. Ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
Sema chanzo cha wokovu wangu
Chanzo cha wokovu wangu
ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
Ndiyo, chanzo cha wokovu wetu ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunaposema wokovu unamaanisha mambo mengi. Wokovu unamaanisha mambo mengi. Nani anajua maana ya neno kuokoka? Kuokoka. Ndiyo, maiki iko wapi mahali? Peleka nyuma hapo kuna dada. Maana ya neno kuokoka.
Ni kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Anasema ni kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea unaokoka nini? Ehe, mpe kaka. Tafsiri ya kuokoka katika mazungumzo ya kawaida kusema nimeokoka, maana yake umefanyaje?
Unaacha dhambi. Unaacha dhambi.
Anasema umeacha dhambi. Mwingine kuokoka ni kufanyaje? Katika tafsiri ya kawaida kabisa umeokoka, maana yake ni nini?
Kutenda mambo mazuri.
Ehe, mwingine tafsiri ya kuokoka katika maneno ya kawaida. Njoo mwanangu seme hapa wakuone wananchi. Kuokoka maana yake ni kufanya nini?
Kumpa Bwana Yesu maisha yako.
Aha, hiyo mnaongea sana kibibilia. Nataka tafsiri ya kawaida ya kuokoka maana yake ni nini? Mpe Dorothy nyuma. Nani?
Kuokoka ni kutenda wema kwa kila mtu au pia kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi maisha yako. Lakini kwa kama kidunia kuokoka ni kutenda mema kwa watu. Asante.
Ehe, anasema kuokoka ni kutenda mema. Njoo jibu hapa mpenzi. Thank you. Napenda mnapojibu sana. Kuokoka maana yake ni kufanya nini mwanangu?
Kuokoka maana yake kwa kidunia ni kutolewa hatarini.
Asante, mpigeni makofi. Kuokoka ni kuondolewa hatarini. Ukisema nimeokoka, nimeondolewa kwenye janga na kuwekwa kwenye usalama. Au sio maana yake jamani? Mtu akisema nimeokoka na ajali, maana yake ni nini? Ameondolewa kwenye hatari ya ajali na kuwekwa salama. Kwa hiyo kuokoka ni kutoka katika hali ya hatari na kupewa hali ya kuwa salama. Nasema mmeelewa hicho alichosema huyu mtumishi wa Mungu? Nani anakubaliana naye? Nani hakubaliani naye? Ambaye hakubaliani na tafsiri hiyo ya kuokoka? Kutolewa katika hali ya hatari na kuwekwa katika hali ya kuwa salama. Mtu akisema nimeokoka na mauti, maana yake alikuwa afe, lakini sasa yuko salama. Si ndio maana yake? Mtu akisema nimeokoka na janga la moto, alikuwa aungue, lakini sasa yuko salama.
Salamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tafsiri nyingi zilizotolewa huko nyuma kwamba kuokoka ni kuacha dhambi, hakuna mtu anaweza kuacha dhambi kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Tunapoongea habari za kuokoka, tunaongea habari za Yesu kututoa katika hali ya hatari na kutuweka katika hali ya kuwa salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuokoka maana yake ni kuondolewa katika hali ya hatari na kuwekwa katika hali ya kuwa salama. Na Yesu ametuokoa. Sema Yesu ametuokoa.
Yesu ametuokoa.
Sasa ndo nataka kujua ametuokoa na nini? Sasa hapo yale majibu ya pale nyuma yanaweza aka make sense. Ametuokoa na nini?
Na mauti.
Anasema ametuokoa na mauti. Ehe, maiki iende hapo. Ametuokoa na mauti.
Ametuokoa na dhambi.
Ametuokoa na dhambi. Ehe, mwingine tena.
By dying for us on the cross.
Ehe, akatuokoa na nini? He died, yes. So what happened?
He saved us.
Alipokufa maana yake?
Oh. God forgave all humans.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ametuokoa kwa kutufia wapi? Msalabani. Kifo cha Yesu msalabani kina maana gani kwa habari ya wokovu wetu? Alipokufa msalabani maana yake amefanya nini?
Amelipa deni na kutufutia hati ya mashtaka.
Very good. Sema kwa sauti sasa kwa kujiamini.
Amelipa deni na kutufutia hati ya mashtaka.
Amelipa deni na kutufutia hati ya mashtaka. Ndio hicho hicho. Aha. Amelipa deni na kutufutia hati ya mashitaka. Tulikuwa na mashtaka gani?
Mashtaka ya dhambi.
Ya dhambi.
Tulikuwa na mashtaka ya dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo Yesu alipokufa mauti yake ililipa deni letu la nini? La dhambi. Kama tulitakiwa sisi kufa, Yesu aliamua kufa kwa niaba yetu. Je, inawezekana mtu mwingine yoyote akafa kwa niaba yetu? Kwa nini? Kwa nini nikifa mimi nikasema nimekufa kwa ajili ya dhambi zenu itakuwaje? Ehe, maiki iende. Mikono juu. Je, inawezekana damu ya mtu mwingine yoyote ikawa kafara ya dhambi?
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu Yesu ndio mtu mwenyewe aliyeweza kutuokoa katika dhambi. Hamna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kutuokoa katika dhambi.
Aliwezaje?
Kwa kufa msalabani.
Tofauti yake na sisi ni nini?
Aliishi miongoni mwa wanadamu kama sisi.
Yesu ana dhambi?
Mwisho wake wakamtesa, wakamsulubisha.
Haya, nataka watu watatu haraka. Mmoja ni wewe njoo. Wewe njoo na wewe mwenyewe njoo. Wote ingia nyuma pale. Ingieni huko nyuma huko. Hawa ni wanadamu. Hao ni nani? Wote wametenda nini? Wako wapi huko? Sema kifungoni.
Kifungoni.
Wote wametenda nini? Wako wapi huko? Nani anaweza kumuokoa mwenzake huko? Kuna anayeweza? Kila mtu anatumikia kifungo cha dhambi zake yeye. Kuna wa kumsaidia mwingine? Sasa Yesu alipokuja, Yesu yuko wapi sasa? Nataka mtu aje kama Yesu chapu. Njoo. Yesu alipokuja, yeye hakutenda dhambi. Kwa hiyo hakuwa sehemu ya wale walioko wapi? Kule kifungoni. Yeye hakutenda dhambi. Kwa hiyo hakuwa mmoja wa hao walioko wapi? Kifungoni. Sasa ili aweze kuwalipia wale deni la dhambi, Ilibidi avae mwili. Ilibidi avae mwili. Na akakubali kwenda huko kifungoni kwenda kuwatoa hawa, kwa sababu yeye hakutenda dhambi, hakuwa na kifungo cha kutumikia. Akasema toa jamao, watoe. Akasema nye tokeni, I will save your sentence. Mimi ndiye nitakayechukua adhabu yenu. Kwa hiyo lile deni, Yesu mwenyewe amezubaa jamani, hebu changamka huko. Lile deni ambalo sisi tulipaswa kulipa la mauti, akafa yeye kwa niaba yetu. Kwa hiyo ile adhabu ya mauti tuliyostahili sisi akaibeba nani? Kwa hiyo ndo maana tunasema alikufa kwa ajili yetu sisi, sawa? Kwa sababu sisi wote ni watenda dhambi. Hakuna hata mmoja hapa ambaye anatumikia kifungo cha mtu mwingine. Kila mtu ni cha dhambi zake yeye mwenyewe. Ni Yesu tu aliyeishi duniani pasipo kutenda dhambi, na ni yeye tu ambaye anaweza akastahili kututoa sisi wengine. Mtu aliyefungwa jela hawezi kumwekea dhamana mtu mwingine aliyoko huko jela. Yaani hamwezi mkawa wote mmefungwa alafu ukasema sasa mimi namwekea mwenzangu dhamana yeye atoke. Huwezi. Lazima wewe uwe huru ili uweze kumtoa aliyoko ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliweza kututoa kwa sababu yeye hakuwa na dhambi, na ndio maana tunasema alitusafisha kwa damu yake isiyo na dhambi, isiyo na hatia. Ukisoma Biblia inasema dhambi isiyo na waa, damu isiyo na doa. Kwa hiyo kwa njia ya msalaba wake Yesu alilipa deni la dhambi. Sasa tujifanye angekufa akaishia huko, tungekuwa tunaongea habari za wokovu leo? Hapana. Kwa hiyo habari za kufufuka kwa Yesu, fufuka Yesu njoo nyumbani huku. Habari za kufufuka kwa Yesu ndo habari kubwa kabisa kuliko habari zote tunazoweza kuzizungumza katika imani ya Kikristo. Bwana asifiwe. Sikukuu ya kufufuka kwa Yesu ndo sikukuu kubwa kuliko sikukuu nyingine yoyote. Leo ndo siku tunapomtangazia shetani kushindwa kwake na kuutangaza ushindi wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo, siku kama leo Yesu alipofufuka, ndipo bendera ya shetani iliposhushwa na bendera ya Kristo ikafanyaje? Ikapandishwa. Haleluya. Naimbaje? Bendera yake Yesu sasa inapepea. Sijui kama mmeshaelewa, mngekuwa mnaelewa mngechangamka sana. Hebu twende. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Kwa hiyo ukisikia habari kubwa kuliko zote iliyowahi kutokea duniani ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Biblia inasema kama Yesu asingefufuka basi imani yetu ingekuwa bure. Twende kwenye maandiko, kitabu cha kwanza cha Wakorintho, kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya 15. Tumepewa kusoma mstari wa 12 mpaka 19. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 12 mpaka wa 19, lakini mimi nitaomba tusome mpaka mstari wa 20. Kwa hiyo andika somo lako kwenye kitabu Wakorintho wa kwanza, andiko likitamkwa huo unarekodi. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka wa 20. Yule anayeweza kutusomea vizuri anyanyuke asome. Maiki iko wapi? Karibu. Soma vizuri sana. Sasa hivi nataka watu tujifunze kusoma vizuri. Leo nilikuwa namsikiliza mzee wa usharika kanisani. Nikasema tutafanya zoezi huku ndani la watu kujifunza kuwa wazee wa usharika kwa kusoma maandiko vizuri. Tutakapokuchagua mzee wa usharika, kama hujui kusoma utatusumbua pale mbele. Si ndio jamani? Na wote hapa ni mapotential wazee wa usharika. Bwana asifiwe. Haya, nani anatusomea mzee wa leo? Mike iko nyuma.
Ije mbele, mpe mzee hapo, karibu. Mzee wa usharika tusomee. Aanze pale, soma mstari wa 12 mpaka wa 16, alafu kaka utamalizia wa 17 mpaka 20. Haya, 12 mpaka 16 tusikilize.
Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kinyama ya wafu, kiama ya wafu?
Kiama,
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
mashahidi au mashuhuda.
mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Amen.
Kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Mstari wa 17.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumetumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Bwana asifiwe. Lakini sasa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, limbuko lao walio lala, kwamba wale waliokufa watafufuliwa siku ya mwisho, kwa sababu Kristo alifanyaje? Alifufuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesema sikukuu kubwa kuliko zote iliyowahi kutokea duniani ni kufufuka kwa Yesu. Ni kufufuka kwa Yesu. Habari za Yesu ndio habari kubwa kuliko habari zote zilizowahi kutokea wapi? Ni kweli au sio kweli? Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Si mnajua hata kalenda ya dunia inasoma kwa jina la Yesu, si ndio? Au uende mbele baada ya Kristo au urudi nyuma kabla ya Yesu. Ndo center of everything. Jesus is the center of kila kitu. Kristo ndiye habari kuu, ndio habari kuu. Mtoto wangu mmoja akaniuliza, mama, mbona watu huwa wanapambana tu na dini ya Kristo, ya Kikristo, hawapambani na watu wengine? Nikamwambia Yesu ndiye habari ya mjini. Sema Yesu ndiye habari ya mjini. Yesu ndiye habari ya mjini. Ya, anayemiliki na kutawala ni Kristo. Hii sio dini, hii ni habari ya Mungu aliyeshuka katika ulimwengu kwa jinsi ya mwili, akaja akautoa uhai wake kwa ajili yetu ili sisi tuweze kupatanishwa tena na Mungu na ili sisi tuweze kuokolewa. Niliwauliza tunaokolewa kutoka wapi? Tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Jambo la kwanza, sema tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi.
Kutoka katika utumwa wa dhambi.
Tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi.
Tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi.
Huwezi kuokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi kama hutaamini kufufuka kwa Yesu Kristo. Nimesikika vizuri? Huwezi kuokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi kama hutaamini habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Twende kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Tunasema ukitaka kupokea wokovu wa Mungu ni lazima uamini ya kuwa Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Ni lazima uamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Imeandikwa hivyo katika Warumi 10 mstari wa 9, Warumi 10. Karen Bonia Mshana. Karen, are you here? Aha. Wote tunaweza kusoma hapo kwenye Warumi. Wale tunaona kwa pamoja tusome. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka.
Ukiamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, utafanyaje? Utaokoka. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili ya kufanya. Moja ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Nini maana ya kumkiri Yesu kuwa Bwana? Nini maana ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana? Maiki iko wapi na mwenye jibu aninyoshe mkono? Yesu ni Bwana. Maana yake
Eh? Inamaanisha kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu wa maisha yetu.
kwamba Yesu ni Bwana. Maana ya mtu kuwa Bwana maana yake? Maiki iko wapi ile? Yesu ni Bwana. Mpe baraka. Jaribu. Ehe, Yesu ni Bwana. Maana yake? Jamani, si mnasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu? Au Yesu sio Bwana? Nani anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu?
Nasema
Sio wote. Nani ambaye Yesu sio Bwana katika maisha yake?
Bwana mtu unayemtumikia.
Nyosha mkono kwa amani. Nani ambaye Yesu sio Bwana? Nini maana ya Yesu kuwa Bwana?
Maanake Bwana ni mtu unayemtumikia.
Ni yule unayemtumikia. Ni Mungu unayetaka kufanyaje? Kumtumikia. Yesu kuwa Bwana maana yake yeye ndiye atawale na kuyaongoza maisha yako. Amen. Yesu kuwa Bwana maana yake yeye ndo mwenye final authority na final say katika maisha yako. Kwa hiyo unaposema Yesu ni Bwana, maana yake yeye ndiye atawale na kuyaongoza maisha yako. Sehemu nyingine aliuliza katika Biblia, mbona ninyi watu mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi yale nisemayo? Unaona alicho demand? Kama unaniita Bwana, maana yake utende yale nisemayo, si ndio? Kama hutendi yale nisemayo, basi usiniite Bwana. Kwa hiyo Yesu ni Bwana pale ambapo unaishi kumtumikia na kuyatenda yale ayasemayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naeleweka? Kwa hiyo kwanza unatakiwa ukiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Hiyo ni hatua ya kwanza ya imani ya Kikristo, ni kumkubali Yesu awe Bwana. Hata wakati tunahubiriwa habari za kumpokea Yesu, tunasema mkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwokozi maana yake akuokoe, hakutoe katika utumwa wa dhambi na kukuingiza katika hali ya kuweza kumtegemea na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulisema jambo la kwanza ambalo Yesu anatuokoa ni anatuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi.
Amen.
Ile hali ya kuzoelea dhambi na kuishi maisha ya dhambi inaondoka pale ambapo tunakubali Yesu awe Bwana. Amen. Pale tunapokubali Yesu awe Bwana. Kama ulikuwa una mazoelea ya ulevi, kiu ya ulevi inakuacha ukimkubali Yesu awe Bwana. Kama ulikuwa na mazoelea ya maneno mabaya, maneno mabaya yanakuacha pale unapokubali Yesu awe Bwana.
Bwana.
Maana yake ni pale unapokubali kufanya yale anayosema katika neno lake. Bwana asifiwe. Na anasema la pili ni kuamini kwa moyo ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Ukiamini Mungu alimfufua Yesu katika wafu, utaokoka. Unaokoka na nguvu za giza. Wakati mwanadamu alipoanguka katika dhambi, jambo baya lililotokea ni kwamba alipoteza control ya maisha yake.
Alipoteza nini? Alipoteza nini? Alipoteza ile nguvu ya kuyatawala maisha yake kwa kumtegemea Mungu. Alianza kuendeshwa na nguvu ya shetani. Alianza kuendeshwa na nguvu ya Na ndio maana kutenda dhambi ni rahisi kuliko kutenda mema, si ndio?
Shetani.
Kwa nguvu zetu wenyewe kutenda dhambi ni rahisi kuliko kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya shetani ilikuwa inaendesha maisha ya wanadamu kabla Yesu hajafa Kalvari kwa ajili ya ukombozi wetu. Na hata leo wale wote ambao bado hawajamkubali Yesu kuwa Bwana na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, nguvu ya dhambi ni kubwa kuliko nguvu ya kumtumikia Mungu. Mmesikia nilichosema? Hata leo kama ukimkataa Yesu, nguvu kubwa itakayokuwa inatenda kazi ndani yako ni nguvu ya dhambi.
Dhambi.
Unapomkubali Yesu, unaivunja hiyo nguvu ya dhambi, unapewa nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia. Umelala? Tumeelewana watoto?
Ndio.
Tumeelewana vijana?
Ndio, tumeelewana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili upate kuokoka ni lazima kuamini kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Kama hutaamini kufufuka kwa Yesu, basi huwezi kuupokea ule wokovu wa Bwana. Hapa tunaendelea kuangalia kwamba habari za kufufuka kwa Yesu ndio habari kubwa kuliko habari nyingine zozote zilizowahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaongea habari za nitambulishe imani yako. Sasa kati ya jambo unalotakiwa kulifahamu katika kuitambulisha imani yako ni nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo, kufufuka kwa Yesu Kristo na maana yake katika maisha yako wewe kama mtu unayemwamini Yesu. Kufufuka kwa Yesu ndio ushuhuda mkuu uliohubiriwa na wanafunzi wa Yesu. Ukisoma Matendo ya Mitume utaona habari njema waliokuwa wanazunguka nayo wale wanafunzi wa Yesu sio habari za kuzaliwa kwake na kufa kwake, bali ni habari za kufufuka kwake.
Kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari za kufufuka kwake. Maana kama Yesu asingekufufuka basi hakuna Ukristo. Kama Yesu asingefufuka basi hakuna wokovu. Kama Yesu asingefufuka basi kusingekuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Kwa habari njema waliotembea nao mitume ilikuwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Imeandikwa katika hiyo Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Sema kwa nguvu nyingi.
Kwa nguvu nyingi.
Kama mimi pia ninavyowaambia hapa, kwa nguvu nyingi.
Nyingi.
Natumia nguvu nyingi kuwaeleza habari za kufufuka kwa Yesu ili muelewe. Na neema nyingi ikawa juu yao wote. Walieleza hizo habari za kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi. Ndio habari waliokuwa wanazunguka nayo kuielezea hiyo habari ya kufufuka kwa Yesu. Na jinsi walivyokuwa wanaieleza kwa nguvu, neema nyingi ya Mungu ikawa juu yao wote. Siku moja Petro akiwa anatembea kuelekea hekaluni, walikutana na mtu mmoja kiwete. Mnakumbuka ile hadithi?
Ndio.
Iko katika hiyo Matendo sura ya 4. Alikutana na mtu mmoja kiwete, na mtu huyo alikuwa anaomba sadaka. Biblia inasema Petro alipomwangalia akaona huyu jamaa ana imani ya kupona, ana imani ya kupona, na akamwambia anyanyuke atembee kwa jina la Yesu.
Kupona.
Basi yule mtu alinyanyuka na kwa jina la Yesu akaanza kurukaruka na kumsifu Mungu. Sasa watu walioona lile tukio walishangaa sana na wakaanza kumuuliza Petro, jambo hili limetokeaje? Mmefanyaje? Petro akawaambia, msitushangae sisi nyie watu, kwamba sio kwa nguvu zetu huyu mtu anatembea. Lakini jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Sema, na Mungu akamfufua katika wafu.
Wakamfufua katika wafu.
Na Mungu akamfufua katika wafu.
Na Mungu akawafufua katika wafu.
Akasema kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Utaona alisisitiza habari za ufufuo wa Yesu na nguvu iliyomuinua yule mtu aliyekuwa kiwete akaweza kufanyaje? Kutembea.
Kutembea.
Maana yake ni nini? Tumesema kuokoka ni kutoka katika hali ya hatari na kupewa kuwa hali ya uzima. Unaona huyu mtu alikuwa kiwete, kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu akaanza kutembea tena. Kwa hiyo hatuwezi kuongea habari za kuponywa kwa nguvu za Mungu kama hakuna habari za kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, Petro aliendelea kuambia huyo Yesu yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Lakini anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila jina la nani? Jina la nani?
La Yesu.
Jina la nani?
La Yesu.
Jina la nani?
La Yesu.
Wakristo, ni Wakristo naongea nao. Jina la nani?
La Yesu.
Maana mnaonekana hamjaamini. Jina la nani?
La Yesu.
Aha, hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu. Sema chini ya mbingu.
Chini ya mbingu.
Aha, ndio maana anasema habari za Yesu ndizo habari kuu kuliko habari zote zilizowahi kutokea wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpo?
Tu.
Haya, sauti ya vijana. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kijana, mimi mwakani nitakuwa na miaka 50. Mwakani nitakuwa na miaka mingapi? 50. Sasa nimechangamka kuliko nyewe wa miaka 17. Sasa mnaniboa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sioni. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bado. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ye. Haya, sasa tuangalie habari nyingine ya Petro na mtu anaitwa Kornelio. Huyu Kornelio alikuwa mtu mzuri, mtu wa sadaka, mtunza watu, na alikuwa hajawahi kusikia habari za Yesu aliyefufuka. Na katika hali yake hiyo Mungu akamuonea huruma. Sema Mungu akamuonea huruma. Ehe, kwamba huyu mtu ni mtu mwema, anatoa sadaka zake kama mnavyojua. Si mnajua kuna watu wema wengi ambao hawamjui Yesu bado.
Ndio.
Mzee vipi, kalamu haiandiki au? Si mnajua kuna watu wema wengi sana.
Ndio.
Tuko pamoja, kuna watu wanaongea, sijui ni kina nani, nataka kuwapa mic. Nani anaongea anataka mic nimpe aongee.
X.
Kwa hiyo kuna watu wema wengi sana na wanaojua kujitoa kwa ajili ya watu wengine sana, lakini bado hawamjui Yesu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa huyo mtu anayeitwa nani? Kornelio.
Kornelio.
Sasa malaika wa Bwana akamtokea Kornelio akamwambia watume watu waende Yafa, kule kuna mtu mmoja anaitwa Simon Petro, yuko kwa mtunza ngozi, sijui anaitwa yule. Basi kamlete yeye, atakuja kuambia yale yanayokupasa kufanyaje, kufanya ili upate nini?
Kufanya
Wokovu.
wokovu.
Nenda kamlete Petro. Mungu angeweza kumpenda tu yule jamaa pasipo kumtuma kuambiwa habari za Yesu, si ndio jamani?
Yes.
Maana alikuwa mtu mwema. Biblia inasema alikuwa mtu mwema kiwango kwamba sadaka zake zilikuwa zinapiga kelele wapi? Mbinguni. Lakini Mungu hakumwacha pasipo kumpa habari za wokovu zilizotangazwa duniani. Kwa hiyo akasema atumwe mtu kwenda kumleta Petro. Sasa nataka tuangalie Petro alikuja kumwambia habari gani. Petro akasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda Yesu katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Unaona habari Petro anazomletea Kornelio, eh?
Ndio.
Ni habari za kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo.
Hizo ndo habari njema alizotumwa aje kumwambia Kornelio ili aweze kuokolewa kutoka katika hali ya dhambi na kuingizwa katika hali ya uzima.
Ya uzima.
Alan, tuko darasani. Tuko darasani. Alafu mimi nawaona, namuona kila mtu. Yaani ukifurukuta tu nakuona, sema nawapotezea.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu. Sema, huyo Mungu alimfufua siku ya tatu.
Mungu alimfufua siku ya tatu.
Ndiyo, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Mpendwa, unatafuta nini? Ukiwa bize sana unapekua Biblia usikilizi. Nikimaliza ibada nitakuuliza swali na ninajua utakuwa hujui jibu lake kwa sababu ulikuwa usikilizi, ulikuwa unafanya mambo mengine. Ukitaka kujifunza kitu chochote ni lazima ujifunze kufanyaje?
Kusikiliza.
Lazima ujifunze kufanyaje?
Kusikiliza.
Watu wengi sana wanapitwaga kwa sababu hawasikilizi. Huwa wanapitwa kwa sababu
hawasikilizi.
Ukitaka kujifunza, jifunze kufanyaje?
Kusikiliza.
Kufanyaje?
Kusikiliza.
Sasa naomba tufanye zoezi la kujifunza kusikiliza kwenye hili darasa. Kwa hiyo tunaona habari Petro alizompelekea Kornelio ni habari za kufa na kufufuka kwa Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hapa nataka kuwaonyesha ya kwamba habari ya kufufuka kwa Yesu ndio habari kuu kuliko habari nyingine zote. Tusipoamini kufufuka kwa Yesu, basi sisi sio Wakristo. Tusipoamini habari za kufufuka kwa Yesu, basi sisi sio Wakristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumwangalie Paulo, naye alienda huko Thesalonike. Hiyo ni Matendo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mzee mmoja wa kanisa wa kunisomea Matendo 17:1 hadi 3. Matendo 17:1 hadi 3. Mzee mmoja wa usharika nisomee huko. Ehe, nyosha mkono. Aha, haya.
Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo walikuwa na sinagoli ya Wayahudi. Na Paulo kama alivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akayafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu nawapasha ninyi habari zake ndiye Kristo.
Asante mzee wa usharika. Haya, wote tusome pamoja, 1 2 3. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Yesu huyu ninayewapasha habari zake ndiye Kristo. Maanake Kristo ni Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana aliyekuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamwona Paulo naye katika Thesalonike alichokuwa anahubiri Ni habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ili tupate kujua huyo ndiye mkombozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaamini ufufuo kwa sababu pasipo ufufuo hakuna kiama ya wafu. Kama hatuamini ufufuo, maana yake hakuna maisha baada ya kifo. Kama hatuamini ufufuo, maana hakuna kitu kinachoitwa siku ya mwisho, wala hakutakuwa basi na maana ya kwamba tutafufuka na kuingia mbinguni. Hiyo habari itakuwa ni ya uongo. Lakini kwa kuwa Yesu alifufuka, basi tunaamini kuna kiama ya nini? Ya wafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulisoma hiyo katika ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, anasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Kwamba kama tunasema Yesu amefufuka, inawezekanaje sasa kuna watu wanadhani hakutakuwa na ufufuo siku ya mwisho? Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu tunaamini ya kwamba alifufuka, na kwa sababu hiyo kuna kiama ya wafu. Na anasema kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni nini? Ni bure.
Ni bure.
Na sisi tutakuwa tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tunamshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo. Kwa hiyo kama Mungu angekuwa hakumfufua Kristo na sisi tukawa tunahubiri ya kwamba Yesu alifufuka, basi tungekuwa ni waongo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ni kweli Yesu alifufuka. Na tunasamehewa dhambi kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Katika kitabu hicho hicho cha Wakorintho sura ya 15 anasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Zenu.
Maana yake ni nini? Ni kwamba tumesema Yesu alikuja kutuokoa. Na kati ya jambo la kwanza alilotuokoa nalo ni kututoa katika utumwa wa dhambi na kutufanya kuwa watoto wa Mungu. Si ndio jamani?
Ndio.
Wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Maana yake walitolewa katika ile hali ya kuwa wenye dhambi na kufanyika watoto wa Mungu, wakapewa uwezo. Sema uwezo.
Uwezo.
Sema tumepewa uwezo.
Knowledge.
Ndio, huo uwezo ndio unaokusaidia wewe uweze kuishinda dhambi.
Dhambi.
Huo uwezo uliopewa na Yesu utakusaidia wewe kuishinda dhambi. Kwa hiyo anasema kama tutakuwa tunasema Yesu alifufuka na hakufufuka, basi hiyo imani yetu ya kwamba tumesamehewa dhambi itakuwa bure. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, tunaambiwa ni limbuko lao waliolala, kwamba kufufuka kwake ndilo tumaini tulilonalo, kwamba hata wale waliokufa kuna siku moja watafanyaje? Watafufuka.
Watafufuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ana swali? Kabla hatujaendelea, kuna mtu ana swali? Kama una swali nyosha mkono niulize. Naona tumeelewa ya kwamba habari kubwa kuliko habari yoyote iliyowahi kutokea ulimwenguni ni habari ya Yesu kufa na kufufuka kwake kwa ukombozi wa wanadamu wote. Sio kwa habari ya ukombozi wa Wakristo, sema ukombozi wa wanadamu wote. Niamshe huyo jamaa hapo. Mzee, unahesabu nyota? Tuko pamoja? Haya, mpeni maiki asome hapo. Haya, chukua maiki soma. Karibu.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Simama tu. Utaona vizuri.
kama
Yanenavyo.
yanenavyo Maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo Maandiko.
Asante. Wakorintho wa kwanza tufungue wote sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 4. Wale ambao hatuoni ubaoni tufungue katika Biblia zetu. Wakorintho wa kwanza 15:3 hadi 4. Alan, upo? Amka. Acha mambo ya kukesha mpaka saa 8. Unataka kusoma? Uliyenyosha, unataka usome? Haya, mpe mic anisomee. Karibu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15, andika kwenye daftari lako mahali, alafu utaenda kusoma nyumbani. Ushaandika, si ndio? Andika. Yule pale Wakorintho wa kwanza 15:3 na 4. Karibu usome. Uweze kupita. Naomba utulie hivyo hivyo. Karibu.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Asante wote, twende 1 2 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko. Bwana asifiwe. Jambo moja ambalo nataka niwaambie ni kwamba ukitaka kusoma kitu na kukielewa, huo unaweka pozi pale kwenye koma na nukta pale kwenye nukta. Usiposoma kwa kufanya hivyo, ni rahisi sana kupoteza maana ya kile unachosoma. Na ndio maana nimesisitiza katika darasa hili tufanye bidii ya kusoma vitabu ili tuweze kujinoa au kutengeneza uwezo mkubwa wa kusoma. Tumeelewana watoto? Tumeelewana? Napowaita watoto, mimi na watoto wakubwa kuliko ninyi. Tunaelewana? Kwa hiyo I'm talking to you like a mother kwa watoto wake. Naombeni tuongeze bidii ya kusoma. Tuongeze bidii ya kufanyaje? Ya kusoma. Someni vitabu vya Kiswahili, someni vitabu vya Kiingereza, hakikisha unaweza vyote vizuri. Unaweza vyote vizuri. Usio unajua tu kusoma Kiingereza vizuri, alafu ukakwama kabisa kusoma Kiswahili. Tunaweza. Sema tunaweza. Sema tunaweza. Sema ninaweza. Una uwezo mkubwa sana. Naomba niwaambie kuna watu ambao wana uwezo wa kusoma lugha zaidi ya 10. Hivi wewe hizi mbili zinakushinda? Nauliza jamani. Mmenielewa ninachokisema? Usikubali kubaki unajua kusoma lugha moja na ya pili tu huwezi. Naomba hakikisha kwamba angalau hizi mbili unazisoma vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nisikie watu wanaosoma kama ile andiko. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nani ananiahidi atafanya bidii ya kuongeza bidii katika kusoma kwake? Hili darasa nitakuwa nakupa maiki bila kujali wewe ni nani, usome, kwa sababu nataka tuinue hicho kiwango chetu cha kusoma. Sawa watoto? Tuinue kiwango chetu cha kusoma. Kiwango kiko chini. We can do it better. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hapo tumeelewana. Huyu ni Paulo anasema, anayaeleza yale. Kuna mtu anaongea sijui ni nani, nimpe mic. Who is it? Nyosha mkono nikupe mic uongee. Labda ana jambo zuri la kutuambia. Kama huna please naomba unyamaze. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kwamba Kristo alifanyaje? Alikufa kwa ajili ya dhambi za nani? Dhambi zetu.
Amen. Na ya kwamba anasema ni kama yanenavyo maandiko, kama yanenavyo maandiko. Mnakumbuka the other time tulipokuwa tunaongea hapa tulisema sisi Biblia ndicho kitabu tunachoamini ni neno la nani? La Mungu. Na kama tunaamini ni neno la Mungu, maana yake tunaamini kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni kweli. Ni nini? Kama uamini kila kilichoandikwa ni kweli, basi wewe utakosa mahali pa kuisimamisha imani yako. Utakosa mahali pa kuisimamisha imani yako. Ni lazima uwe na mahali ambapo ukiparifaa, ukipapitia, ukipaonyesha, panaithibitisha imani yako. Kama huna hapo mahali, basi wewe utakuwa unaamini kila kitu. Utakuwa unaamini kila kitu au utakuwa unafuata hisia zako. Lakini kama unataka kumwamini Mungu na kuwa Mkristo, ni lazima uliamini neno la Mungu kama lilivyoandikwa kwenye Biblia na uamini hilo ndilo neno la kweli. Na ndio maana Paulo anasema kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa tunasema kufufuka kwa Yesu ndilo tumaini pekee la uzima wa milele. Tunaenda kumalizia, kwa hiyo tusikilizane. Kufufuka kwa Yesu ndilo tumaini pekee la uzima wa milele. Anasema Petro, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Maana yake ni kwamba kama Yesu asingefufuka, basi hakuna tumaini la uzima wa milele. Kama tunaambiwa kuna kuishi milele, basi ni kwa sababu Yesu alifanyaje? Alifufuka. Kama hakufufuka, basi maana yake we ukifa shughuli yako imeishia hapo hapo. Lakini tumaini la uzima wa milele tulilonalo ni kwa sababu ya kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Anasema ili tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Maana yake ni kwamba pia kama Yesu hakufufuka, basi habari za kwenda mbinguni pia hazipo. Si ndio jamani? Kama Yesu hakufufuka, basi hata habari za kwenda mbinguni hazipo. Lakini habari za mbinguni zipo kwa sababu huyo Yesu ndiye aliyesema anaenda kutuandalia nini? Makao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Furahia maisha yako kwa kuamini ufufuo wa nani? Furahia maisha yako kwa kuamini ufufuo wa nani?
Yesu Kristo.
Haya, mstari wako wa moyo huu hapo. Haya, twende. Yesu akamwambia, ehe, nauliza, je, unayasadiki hayo? Je, unayasadiki hayo? Hiyo ni Yohana sura ya 11. Kuna watu huko hawaoni. Yohana 11 mstari wa 25 na 26. Yohana sura ya 11 mstari wa 25 na 26. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Je, unayasadiki hayo? Basi huu ni mstari wa moyo ambao nitataka kila mmoja wetu akatafakari kwamba nguvu ya ufufuo wa Yesu ndio nguvu ya ufufuo wa maisha yako. Nguvu ya ufufuo wa Yesu ndio nguvu itakayokupa uzima wa milele. Nguvu ya ufufuo wa Yesu ndio nguvu inayokupa kuokolewa kutoka katika hali ya dhambi na kupewa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Karibuni kwa maswali. Mtu mwenye swali nyosha mkono, uletewe mic. Tumeelewa?
Nani amenielewa sana? Aliyenielewa kidogo? Aliyenielewa sana? Ambaye hajanielewa kabisa? Ambaye hajanielewa kabisa? Hamna, wote tumeelewa. Haya, sasa nataka watu watatu wakuja kuniambia walichoelewa. Karibu, jitolee mwenyewe nisikuite. Watatu tu. Nataka uongee mambo machache uliyoyabeba, ulichoelewa. Mike iko wapi? Haya, isogeze mbele kwa mpiga drum wangu. Aseme alichoelewa katika somo la leo. Karibu. Hiyo hapo mzee, weka mdomoni afu ongea kwa sauti. Afu turn back. Ehe, elezea ulichoelewa, angalia nyuma.
Nimeelewa kuwa Yesu ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na nimeelewa kuwa
Umemaliza?
Yesu ni mpatanishi kati ya binadamu na Mungu.
Asante. Mwingine? Asante. Mwingine? Mtu akushare kitu alichoelewa katika somo la leo. Pe dada mbele yako. Hapo. Unageuka kule, unasimama, unageuka. Au hapo asimame. Unaweza kusimama. Haya, sema.
Nimeelewa Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu.
Wanasema habari za kufa kwa Yesu, lakini leo nilikuwa nahubiri habari za kufanyaje? Leo tulikuwa tunahubiri habari za kufanyaje? Haya, mwingine. Peleka maiki hiyo nyuma. Jamani, ni hamkuelewa au mmeelewa sana? Sasa mbona hamsemi mlichoelewa? Haya, mpe kaka hapo nyuma yako. Ehe, ulichoelewa.
Mimi nimeelewa kwamba
weka maiki karibu, naongea kwa sauti.
Mimi nimeelewa kwamba siku ya mwisho Yesu akija kufufua watu, kama Yesu alifufuka na sisi siku ya mwisho atakuja kutufufua.
Kama Yesu alifufuka na sisi tutafufuliwa. Haya, mpe Aaron, umeelewa nini? Ongea kwa lugha yoyote unayoelewa.
Nimeelewa kwamba chanzo
Sema.
cha wokovu wetu ni Yesu Kristo.
Ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kufufuka.
Amen. Asante. Mpe kaka nyuma yako. Anza na wapembeni yako. Huyo alafu wa nyuma. Aha, umejifunza nini?
Kufufuka kwa Yesu ndio habari kuu iliyohubiriwa na wanafunzi wake.
Ehe, kufufuka kwa Yesu ndio habari kubwa kuliko yote iliyohubiriwa na wanafunzi wake. Wewe?
Nimeelewa kwamba Yesu ndio ufufuo wetu. Ndio kafufuka kwa ajili yetu.
Yesu alifufuka kwa ajili yetu. Naomba iende nyuma hiyo maiki. Nyuma kabisa kuna dada ananyosha mkono, iende chap chap. Asante mtumishi wa Mungu, karibu.
Kama Yesu asingefufuka kusingekuwa na uzima wa milele.
Kama Yesu asingefufuka kusingekuwa na uzima wa milele. Nataka sentensi zinazosema kama Yesu asingekufufuka ingekuwaje. Mwingine, kama Yesu asingefufuka.
Nilichoamini kwamba Yesu ndiye ufufuo na uzima.
Yesu ndiye ufufuo na uzima. Kama Yesu asingefufuka.
Nimeelewa kama Yesu asingefufuka tusingetoka katika utumwa wa dhambi.
Kama Yesu asingefufuka tusingetoka katika utumwa wa dhambi. Makofi mengi. Amen. Hata nyie mmeisikilizia. Ehe, nyingine, kama Yesu asingefufuka.
Kama Yesu asingefufuka kuamini kwetu ni bure.
Kuamini kwetu ni bure. Makofi mengi. Asante sana. Kama Yesu asingefufuka
tusingekuwa na uzima milele.
Tusingekuwa na uzima wa milele. Makofi mengi. Kama Yesu asingefufuka. Kama Yesu asingefufuka
tungekuwa bado tuna dhambi.
Tungekuwa bado tungali wenye dhambi.
Kama Yesu asingefufuka, very good.
Tusingeishi.
Ya, anaongea uhai wa kiroho, si ndio? Maana watu walikuwa wanaishi lakini walikuwa wamekufa kiroho. Kama Yesu asingefufuka,
Tusingeweza kusamehewa.
ndio, kama Yesu asingefufuka tusingekuwa na msamaha wa dhambi. Kama Yesu asingefufuka, maiki iko huko, tusingeokolewa katika mambo mengi, si ndio jamani? Sijui kama ninaelewa maana ya utumwa wa shetani. Nadhani mmeona pia watu wakiwa wanateswa na maroho ya giza na mapepo. Yanatokaga kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Mnadhani kama asingefufuka kungekuwa na hiyo nguvu ya kuondoa hayo mambo? Hapana, kwa sababu Yesu alifufuka ndio maana tunamshinda shetani. Na ndio maana tumepewa sisi mamlaka ya kumkemea shetani kwa jina la nani? La Yesu aliyefufuka. Kama ungekuwa unaongea habari za Yesu aliyekufa, shetani angeshtuka?
Hapana.
Angeshtuka? Asingeshtuka, angekutesa. Kama Yesu asingefufuka,
Tusingeuona ufalme wa Mungu na tusingeweza.
tusingeuona ufalme wa Mungu. Kama Yesu asingefufuka, tusingeokoka.
Tusingeokoka.
Kama Yesu asingefufuka,
Tusingeandaliwa makao.
tusingeandaliwa makao, maana si angekuwa amezikwa? Nani angekuwa anaandaa makao kama Yesu asingefufuka?
Minyororo ya shetani isingetuachia. Vifungo vya shetani visingetuachia.
Ndio, vifungo vya shetani visinge tuachia, tungekuwa tunateswa na shetani. Wale waliopita katika hivyo vifungo, Bwana akawafungua, wanaelewa maana ya hiki kitu alichosema huyu kijana, ya kwamba vifungo vya shetani visingetuachia. Kama ungekuwa na mapepo yangekutesa mpaka kukuua. Si mmejua yanaweza kuangusha mtu kwenye moto? Yanaweza kufanya vitu vibaya ndani ya mtu. Ehe, lakini tungebaki tu katika shida zetu na dhiki zetu. Lakini kwa ajili ya kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tumewekwa huru. Sema tumewekwa huru. Tumewekwa huru kwa jina la Yesu. Ni habari njema sio njema? Sema asante Yesu kwa ukombozi wangu.
Asante Yesu kwa ukombozi wangu.
Asante Yesu kwa wokovu wako.
Asante Yesu kwa wokovu wako.
Ninakuamini wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakuamini wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaamini Mungu alikufufua
Ninaamini Mungu alikufufua
kutoka kwa wafu, na hivyo nimeokoka.
kutoka kwa wafu, na hivyo nimeokoka.
Amen.
Amen.
Amen. Makofi.